Tunaendelea, wanasema wanazengwa kwamba adui ya mtu basi ni mtu, adui ya mtu basi ni mtu, na adui yako siku zote basi huwa hawezi kutoka mbali. Adui yako ni yule ambaye unaishi naye, unakaa naye, unakula naye, mnapiga stori na vigano, mnazungumza mengi ya kwenu, mambo ya ndani ndani. Huyo ndio adui yako siku zote. Kwa kuwa makini, usimwamini mtu ambaye hakuamini na usikubali pia kuaminiwa vile vile. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba huko nchini Marekani wananchi wanahoji pesa zao zinakwenda wapi? Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunasikia tu Marekani katoa milioni 700. Masaa 24 hajapita Marekani katoa milioni 800 kuisaidia Ukraine. Mara Marekani katoa si HIMARS. Mara Marekani katoa ATACMS. Mara Marekani katoa sina nini. Mwanzoni kabisa tulikuwa tunasikia kila wiki, yani kila wiki Marekani anatoa pesa milioni 700, milioni 800, milioni 300, na hizi ni dola za Kimarekani, ni pesa za walipa kodi wa Marekani ambao kuna ombaomba wengi sana nchini Marekani. Unaweza ukajiuliza, Marekani ina ombaomba wengi sana. Tena huenda kuna ombaomba wengi nchini Marekani kuliko taifa lingine lolote lile dunia. Watu wengi wafahamu. Na asilimia 40 mpaka asilimia 40 wa Marekani wengi hawana hata dola 400 tu kwenye akaunti zao, asilimia 40. Na karibia Wamarekani wengi sana wanalala nje, wanalala kwenye magari. Wamarekani wengi sana wanalala kwenye magari. Japo mambo yote hamwezi kuambiwa. Huku si mnajua tu, oh, Marekani taifa kubwa. Oh, Marekani ana pesa. Ni pesa za wachache. Pesa za wachache, sio wote wana pesa Marekani. Marekani ni plutocracy country. Ni plutocracy country. Plutocracy country ni nchi ambayo serikali ina pesa, wananchi wake hawana pesa. Hapa Afrika tuna Ethiopia, plutocracy country. Ama plutocratic country. Hapa pia tuna hata Rwanda. Serikali ina pesa, wananchi wa Rwanda hawana pesa. Ndivyo jinsi ilivyo. Hata Kenya. Serikali ndio inapambana, lakini wananchi wengi wa Kenya hawana pesa. Sasa Marekani kuna watu wengi sana wanalala kwenye magari. Watu wengi sana kwenye magari. Sio kulala kwenye magari, kuna watu wengi sana wanaishi pia kwenye magari nchini Marekani. Lakini Marekani hiyo hiyo inatoa pesa nyingi sana nchini Ukraine. Imetoa pesa nyingi sana. Kuna ambao wasema mpaka sasa hivi Marekani ametoa dola bilioni 90. Kuna ambao wasema hapana, mpaka sasa hivi Marekani ametoa dola bilioni 100. Lakini kwa tafiti zangu ndogo ndogo za kijinga jinga tu za huku kwangu pakavu tia maji, Marekani ameshatoa dola bilioni 200 katika vita vya Urusi na Ukraine. Bilioni 200 zimeshakwenda. Bilioni 200 zimeshakwenda. Sasa wananchi wameanza kuhoji punde tu baada ya Republican kushinda kutawala bunge la Congress, wameanza kuhoji, wananchi wanahoji hizo pesa zinakwenda wapi? Na je, kuna hizo pesa zinafika kwa walengwa? Na je, kuna uwazi wowote katika hizo pesa ambazo zinakwenda nchini Marekani? Mbona hatuelewelewi? Mbona mambo hayaeleweki? Pesa zinakwenda wapi? Wanahoji wananchi wa Marekani. Na wananchi wanapoanza kuhoji ndipo serikali inaanza kupata akili ya kwamba kumbe wananchi wanajua. Unajua shida kubwa ya serikali nyingi wanafikiri wananchi hawajui. Shida kubwa ya serikali nyingi wanafikiri wananchi hawajui chochote kile. Hawaelewi chochote kile. Ni mambumbumbu tu, mambo nyenye. Kumbe wananchi kunafika sehemu wanahoji sasa hizo serikali zinakwenda wapi? Sasa wanahoji. Sasa ndio maana mpaka sasa hivi unavyoona misaada imepungua kwa kiwango kikubwa sana nchini Ukraine. Japo Antony Blinken amesema kwamba Marekani ataendelea kuisupport Ukraine. Ndio tukatai, Marekani hawezi kuacha, lakini itafika sema ataacha tu. When the mission is completed, then a dog must die. Ndio principle ya Marekani siku zote. Wanasema when the mission is completed, a dog then must die. Wakishakamilisha malengo yao hapo nchini Ukraine, Marekani lazima tu atasitisha misaada. Lazima tu, hawezi saidia siku zote, sababu wananchi wanahoji nchini Marekani. Ni pesa za walipa kodi ambazo zinaliwa na wauni. Na Zelensky ni mpigaji mzuri tu.
Zelensky ni mpigaji mzuri sana, na nchini Ukraine kuna Warusi wengi tu, na ndio maana baadhi ya silaha ambazo zilikuwa zinaenda nchini Ukraine zipo Afrika. Silaha nyingi ambazo zilitakiwa ziende nchini Ukraine zipo zinamilikiwa na vikundi vya waasi barani Afrika, kulingana na taarifa za Muhammad Buhari nchini Nigeria. Watu wengi hawafahamu. Sasa hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Na hali ni mbaya sio tu kwamba hali ni mbaya nchini Ukraine, na sio tu kwamba hali ni mbaya barani Ulaya, na sio tu kwamba hali ni mbaya Marekani. Hali ni mbaya Afrika pia. Hali ni mbaya duniani kote. Na ndio maana kwa viongozi makini, viongozi wenye akili wanatakiwa kipindi hiki wajitahidi sana kuwa na akiba, kuwa na akiba ya pesa, kuwa na akiba pia ya chakula kwa kipindi hiki. Na Isaya Benson Mwakilembe na hisi tulishawahi kuongea siku moja kwamba lazima watu wajiandae kisaikolojia. Tulishawahi kuongea ndani ya IBM Channel ya kwamba lazima watu wafike sehemu sasa tujiandae basi kisaikolojia, kwa sababu kifupi ni kwamba hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana. Uchumi umeyumba kwa kikubwa. Na Mwakilembe wakumbushi tu wana IBM Channel ya kwamba hata Papa mwenyewe aliwahi kusema kwamba watu wajitahidi sana kuweka akiba ya chakula, sababu ukiangalia Umoja wa Ulaya mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba hata wenyewe pia wana uhaba mkubwa sana wa chakula Umoja wa Ulaya, kwa sababu na ikumbuke pia Urusi ndo msambazaji mkubwa wa nafaka duniani, kwa maana kwamba ndo muuzaji mkubwa wa nafaka duniani, na Umoja wa Ulaya umekuwa ukitegemea nafaka kutoka nchini Urusi. Na Mwakilembe na wengine wote ambao mnatusikiliza ni kwamba pia hata wafahamu kwamba hata Ukraine mwenyewe ni moja ya mzalishaji mkubwa. Ukraine ni mzalishaji mkubwa wa nafaka pia duniani. Mpaka vita vinaanza, Ukraine alikuwa ana tani zaidi ya milioni 30 za nafaka ambazo zitakiwa zisambazwe ama ziuzwe maeneo tofauti tofauti duniani. Na pia Urusi mpaka vita vinaanza alikuwa tayari ameshahifadhi tani milioni 150 ya nafaka ambayo itakiwa isambazwe duniani. Asa Urusi akawekewa vikwazo vya kiuchumi ya marufuku ya kuuza chochote ulimwenguni kote, japo sasa hivi wameshavilegeza, sasa hivi ameruhusiwa. Lakini pia Ukraine pia Urusi vile vile alikuwa amezuia tani zaidi ya milioni 20 ya nafaka kwenda duniani, alikuwa ameizuia. Na baada ya miezi kadhaa mpaka mwezi wa 5 wa 6, ile nafaka ya nchini Ukraine ilitakiwa iende katika mataifa maskini, kwa kwamba Afrika. Nafaka ya nchini Urusi itakuwa iende katika mataifa maskini, kwa kwamba Afrika Mashariki ya Kati na Amerika Kusini. Lakini baadaye Umoja wa Ulaya ukagundua kwamba hata wao wenyewe wazungu hawana akiba ya kutosha ya chakula. Wazungu wenyewe kama wamegundua kwamba hata wao wenyewe hawana akiba ya kutosha ya chakula, kwa ikabidi wazungu chakula ambacho kilikuwa kije Afrika, kiende Amerika Kusini, kiende Mashariki ya Kati, chakula hicho sasa ikabidi kiende wapi? Ulaya. Maana ni kwamba Afrika nzima hakuna chakula cha kutosha. Afrika nzima bado hakuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo viongozi wetu pia wanatakiwa waangalie. Na ndio baadhi ya mataifa yameanza kusitisha kuuza chakula nje. Baadhi ya mataifa yameanza kusitisha kusambaza ama kuuza chakula nje. Sasa sijajua kama Tanzania tumefanya hivyo au tunauza tu. Na pia vile vile Mwakilembe na wengine wote ambao mnatofuata, ni wazi kwamba kipindi hiki ndani ya miaka hii miwili dunia imekumbwa na ukame sana. Kumekuwa na ukame katika mataifa tofauti tofauti duniani, ukame ni mkubwa mno. Na ndio maana kipindi hiki mataifa mengi duniani yameachana na mpango wa kuwekeza kwenye umeme wa maji. Mataifa mengi duniani sasa hivi yapo katika mpango wa kuwekeza kwenye umeme wa gesi, umeme wa uranium ama geothermal ama upepo ama tidal waves ama solar. Mataifa mengi duniani yameachana au yanaachana na mpango wa kuwekeza kwenye umeme wa maji kwa sababu Dunia imekumbwa na ipo katika ukame wa kipindi cha miaka 2 mpaka 3 sasa. Hata Marekani wenyewe wamekumbwa na ukame sana. Wakulima wengi wakubwa nchini Marekani wamekimbia Marekani, wameenda kuwekeza China, wameenda kuwekeza India, kuna wengine wameenda kuwekeza Afrika, Misri hapo, wengine Afrika Kusini, kwa sababu Marekani imekumbwa na ukame pia. Kwa hiyo nilisema wazi mwanzoni kabisa, nilizungumza mwezi wa 3 wa 4, nilisema hivi, kuna uhaba sasa hivi wa chakula, kuna uhaba wa madawa pia, kuna uchumi pia umeyumba, kuna ukame, uzalishaji umepungua maeneo mengi. Nikasema mwanzoni kabisa nikasema hivi kwamba mwezi wa 3 wa 4 watu tujiandae kisaikolojia. Changanya vita, changanya COVID-19, changanya migogoro isiyokuisha ovyo ovyo. Maana yake ni kwamba hali ni mbaya sana. 2023, na jana nimesema tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 nimesema kwamba mgogoro huu wa kiuchumi sasa hivi wa dunia nzima, ambao sababu kubwa ni COVID, sababu kubwa ni vita vya Urusi na Ukraine, sababu kubwa pia ni ukame, sababu kubwa pia ni uzalishaji kupungua. Mgogoro huu utadumu kwa kipindi cha miaka 10 na zaidi. Mgogoro huu wa kiuchumi utadumu kutoka mpaka mwaka 2030 kama viongozi hawatakuwa makini, kama hakutakuwa na sababu maalum, basi mgogoro huu utakuwa ni wa muda mrefu zaidi. Sasa ndio maana unaona sasa hivi Urusi anashambulia. Urusi wao yeye amejipanga, ana mafuta ya kutosha, ana chakula cha kutosha. Sasa watu wengi wasipokuwa makini, Mwakilembe anasema wazi kwa watu wengi wasipokuwa makini, ni wazi kwamba tunaelekea sasa tunaelekea na sio tu kwamba eti Marekani ameyumba. Marekani yeye ni nchi kubwa, kumbuka gross domestic ya Marekani, GDP yake kwa ujumla ni trilioni 20 ngapi? Trilioni 24. Trilioni 24 gross domestic product ya Marekani. Na gross domestic product ya China ni trilioni 19 point. Sawa? Na gross domestic ya uende sasa ndio Ujerumani yupo kwenye trilioni 3. Uende Ufaransa, Uingereza trilioni mbili mbili. Uingereza trilioni 3, India trilioni 3. Kwa hiyo wazi kwamba kwa mataifa madogo madogo, mataifa ambayo yana uchumi mdogo, uchumi wa kwenye magazeti nasema uchumi wa kawaida sana. Maana ni kwamba watakuwa na hali mbaya zaidi kuliko mataifa makubwa. Na ndio maana unaona wazi kama Mwakilembe na wengi ambao wanatufuatia, ni wazi kwamba ukiangalia utafiti umeonyesha kwamba Umoja wa Ulaya ndio unaoathirika zaidi na uchumi. Umoja wa Ulaya ndio unaoteseka zaidi na uchumi kuliko Marekani. Kwa sababu gani? Marekani yeye ana uchumi mkubwa kulinganisha na Umoja wa Ulaya. Kwa Umoja wa Ulaya upo katika mfumuko wa bei mkali zaidi kuliko Marekani. Na ndio maana unaona maandamano mengi yako Umoja wa Ulaya. Tumeshuhudia maandamano huko Ufaransa, tumeshuhudia maandamano huko Ujerumani, maandamano huko Italy, maandamano huko Hungary, maandamano maeneo mengi sasa. Kuna sababu gani? Wanaandamana kwa sababu ya gharama za maisha zimepanda. Wanaandamana kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo maana ni kwamba hii ni kwamba mataifa mengi yanatakiwa yajiandae kisaikolojia. Sasa viongozi wasipokuwa makini, Mwakilembe na Shio na wengine wote, maana ni kwamba viongozi wasipokuwa makini, tunaenda katika miaka ambayo hali itakuwa ni ngumu sana. Na utakumbuka kwenye hotuba ya mwisho ya Vladimir Putin aliyeizungumza ya mwisho tu, alisema kwamba mbeleni kuna giza, kwamba katika ranking na uchumi wa dunia mbeleni kuna nini? Mbele kuna giza. Kuna kwamba hatujui miaka 10 baadaye hali itakuwaje. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba duniani kama mataifa makubwa yako vitani. China yupo kwenye mgogoro na Marekani, Taiwan. Urusi yupo kwenye mgogoro na Marekani, hapo Ukraine. Ukiangalia Mashariki ya Kati, Irani na Israeli. Angalia hapa Syria, angalia huko si Jordan, Lebanon huko. Njoo bana Afrika. Maana ni kwamba vita vimechangia pakubwa kuyumba kwa uchumi duniani na uzalishaji kupungua maeneo mengi duniani. Kwa maana hali itakuwa mbaya zaidi.